Mwenyekiti wa shirika la Pwani Patriotic Leaders Abu Qatada amekashifu maandamano yaliyofanyika siku ya Jumatano akisema kuwa yalisababisha maafa na majeraha kwa raia. Qatada amewataka Wakenya kuacha kuandamana akitaja kuwa vijana wengi hutumiwa na wanasiasa kuzua fujo. Wakati huo huo, Qatada amelaani agizo la waziri wa usalama Kipchumba Murkomen aliyeagiza kupigwa risasi kwa raia watakaovamia vituo vya polisi wakati wa maandamano. Kauli ya Qatada imeungwa mkono na Ahmed Karama ambaye alikuwa mwakilishi wadi wa zamani wa Ganjoni.
Tumeshuhudia maandamano ya tarehe 25 Juni mwaka 2025, maandamano yaliyopelekea vifo na majeruhi kwa raia na maafisa wa usalama. Maandamano ambayo kwamba yamechangia biashara za watu kuharibiwa, maandamano ambayo kwamba imepelekea jengo la polisi na jengo la mahakama pamoja na kituo cha polisi kuchomwa, maandamano ambayo kwamba tuliona raia wakipambana na maafisa wa usalama. Ni taswira ambayo kwamba inahuzunisha mno. Picha kama hii kutokea katika nchi yetu ni picha ambayo kwamba inazorotesha amani ya nchi yetu. Tumesikia kauli aloitoa Waziri Murkomen. Kauli kama hii haileti taswira nzuri katika nchi yetu. Tungependa vitengo vya usalama vitumie busara na hikma ya hali ya juu, na pia maneno ambayo kwamba tunazungumza, matamshi ambayo kwamba tunatoa, tuyapime matamshi kama hayo yanaweza changia kwa njia moja ama nyingine kukosa amani katika nchi yetu.
Si Kenya ni nchi ya watu wote, si ya makabila, si ya kabila fulani. Kwa hivyo kama mtu ana malengo anataka achaguliwe 2027, asisababishe fujo sahihi. Ikiwa unasababisha fujo sahihi alafu unataka watu wakuchague, nani atakuchagua? Hakuna mtu atakuchagua. Kwa hivyo hakuna mtu atasikiza maneno yako baadaye. Kwa hivyo wewe unataka amani, unataka uongozi uwe na amani. Fanya maandamano yako, watu usipeane pesa. Kuna pesa, watu wengi wanahitaji pesa. Watu wengi vijana hawana kazi. Wapewe hizo pesa wajisaidie. Sio wapewe pesa watu waende kafanye fujo, kavunje mali ya watu.
Farida Ali nikiripotia runinga Anisa, Mombasa.